Kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumekuja hapa tangu mchezo wa kwanza dhidi ya Jamhuri. Ni kweli tulipata matokeo ambayo asilimia kubwa tuseme hawakuridhika na matokeo yale. Lakini nikawaambia ni kwamba sisi Yanga kwa sasa hivi, yani tunavyocheza, tunacheza huku tukizingatia haki za kibinadamu. Kwa sababu wewe unacheza na wale uanze na kina Tuisila sijui nani, yani kama vile wewe unacheza naye, lakini unaangalia sasa kikosi kingine. Kwa mfano hawa Namungo walistahili kukutana na mziki ule. Na yani sisi tukiamua kufanya letu tunafanya. Ni hakuna timu yoyote itakayoisumbua Young Africans kwa msimu huu. Na huu msimu sisi Yanga naweza nikasema sisi ni mamba, wale wengine kenge, kwa sababu unaambiwa msafara wa mamba haukosi kenge.
Na kenge wana wapo.
Sasa msafara wa mamba watu wache saa hizi jamani, hao kenge wapite kushoto. Sasa sisi tunacheza mpira kiroho mtakatifu, tunapata matokeo na macho yanapata burudani. Ukiangalia wale wenzetu bila
Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu.
kwa ukisikia, yani ukiona umepotelewa nyau, wale wenzetu wameshapita nao. Lakini sisi tunacheza kiroho mtakatifu, tunapata matokeo na macho yanapata burudani. Tuisila kisi ndamzao kwa finyia kwa ndani. Njoo mkokotonombe. Ndio maana siku zote nikamwambiaje, ile kauli ya wacha tuwe isha rest in peace.
Sasa hivi una kauli gani?
Saizi ni kwamba mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Sasa basi. Tonombe.
Simba leo tayari imetoka ratiba ya makundi. Simba imerejea tena AS Vita, Al Ahly umetazama pia.
Ndio.
Na nini ambacho mnaweza mkazungumza?
Haraka haraka kwenye magazeti, kwenye Instagram, kwa haraka haraka unaweza ukakurupuka ukasema wawe hawa jamaa wamepata mchekea.
Kwanza
Hakuna cha mchekea kule walikokwenda kule. Kwanza mimi nashangaa tu wanasema oh, nyinyi baadaye mtushukuru sisi tuongeze. Nani ulimuona Yanga gani ameenda kumwambia Simba eti oh, mimi nataka sijui niingize nani? Wapi? Saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji akija utapita wapi?
muda gani?
Hakuna. Ni wao wenyewe vihelele vyao tu. Sisi tunajipiganiaga wenyewe. Kundi waliloingia wasichukulie poa kama wanavyochukulia wale.
Kukutana
Mimi nilichoshukuru wameingia kule wawe busy, ujue katika kule kwenye kundi lao ina maana kuna mechi kama sita, au sio? Aende arudi, aende arudi, ndio mechi, michezo sita, ndio michezo sita.
kuna tatu nyumbani, tatu kule nje na tatu nyumbani.
Unakuja kule, unaenda kule, unaona. Sasa atakapo kipu bize kule, sisi huku tunafanya yetu, na ndio maana nawaambia tuna kila sababu ya kutufanya sisi wana Yanga msimu huu kubeba ubingwa au kurudisha heshima ya Young Africans na kuendana na brand ilivyo kubwa Young Africans. Daima mbele nyuma mwiko. Wale wenzangu sawa, shava waende, lakini niwaambie huku ndani watu waache. Tumejipanga, tumedhamiria na nia ya kufanya vizuri tunayo, kikosi pia tunacho.